Hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwingine tena, hakuna mwingine tena, wala hatuhitaji Mungu mwingine, peke yako unatosha. Wewe ni Baba yetu na Mungu wetu, mwamba ulio imara, kimbilio letu, msaada upatikanao tele wakati wa mateso. Tunakuhitaji wewe peke yako mchana wa leo. Tunakuhitaji wewe Yehova ile katika nyumba yako, mahali ambapo Bwana mioyo yetu hukutana na wewe. Mungu uwepo mahali hapa Yehova, Roho wako Mtakatifu atutembelee, tamalaki ukigusa moyo wa kila mwenye kiu ya kukutana na wewe. Dhihirika Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu usemaye, Bwana ujifunuae, kwa sababu ni Mungu ujifichaye. Karibu Roho Mtakatifu tuhudumie kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Kanisa tuseme amen. Sema amen. Mungu abariki praise and worship. Mungu abariki kwa kazi nzuri. Mungu awatunze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu punga mkono namna hii kama upo hapa. Amen. Niwakaribishe sasa kwenye ibada. Fungua Biblia yako na daftari lako na kalamu. Mungu mtakatifu, Baba yetu, mfalme wa falme, ni wakati mwingine ambao Bwana tunaifungua mioyo yetu, roho zetu, nafsi zetu, ili uweze kutulisha na uweze kusema nasi, uweze kufungua akili za kila mmoja ambaye umemleta katika nyumba yako, ili aweze kujifunza na kuelewa kile ambacho unatamani useme naye. Karibu Bwana useme nasi kwa jina la Yesu. Amen. Leo tutazungumza silaha ya tatu. Tutazungumza silaha ya tatu ambayo ni kinywa. Katika silaha tatu ambazo ziko kichwani, kinywa au ulimi ni silaha hatari kuliko silaha zote. Na hizi silaha, macho, masikio na kinywa, vitu vyote viko kichwani. Kwa hiyo Mungu anaposema kwamba ponde kichwa, maana yake unaharibu silaha ambazo angezitumia kuweza kukushambulia. Lakini huu ni ujumbe, haimaanishi macho haya yana masikio haya yanayozungumza. Naomba nisikilize vizuri. Haleluya. Pamoja na kwamba tutazungumza juu ya macho, masikio na kinywa, lakini tunalenga kujua kwa nini Mungu alikuwa amesema neno hilo. Kwa rohoni nini ambacho Mungu alikuwa amelenga? Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6 na ule wa 13 inazungumza vizuri, lakini nataka niseme hivi: unachokiona, unachokisikia, unachosema, vyote vina uwezo wa kukubadilisha. Unachokiona, unachokisikia na unachokisema, vyote hivi vina uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu. Vina nguvu ya kukugeuza. Hata leo ninaposema na wewe, hautaondoka kama ulivyoingia. Hiki ninachokisema kitakubadilisha mtazamo, kitakubadilisha. Hautaondoka kama ulivyokuja. Ingawa ninaanza kwa namna hii, lakini kadri nitakavyokuwa naendelea, unaweza kushangaa mawazo uliyokuja nayo hautaondoka nayo. Kile unachoona na kile unachosikia na kile unachosema, kwa sababu unachosikia huwa kinatokana na sauti inayosema. Kile unachoona huwa kinatokana na umbo linaloonekana kwa macho ya nyama. Lakini hivi vitu vyote vitatu vinaweza kubadilisha mtu. Vinaweza kumfanya kuwa dhaifu au kuwa na nguvu.
Vinaweza kumfanya mtu kushindwa au vinaweza kumfanya mtu kushinda. Ndio maana tunasema ni vizuri kuchagua unaangalia nini mara nyingi. Ndio maana tunasema ni vizuri kuchagua mara nyingi unasikiliza vitu gani. Lakini pia tunasema ni vizuri uwe na maneno machache, chagua nini unaongea, kwa sababu unachoongea kinaweza kuathiri watu wengine, unachoongea kinaweza kuathiri maisha yako, kwa sababu neno ambalo mwanadamu anaweza kulisema kwa kinywa chake, nyuma yake huwa kuna roho. Na Yesu mwenyewe alisema maneno haya ni roho tena ni uzima. Inategemea nini unakisikia, kwa sababu kila unachokisikia kinabeba roho. Ni nini unakitazama mara nyingi, kila unachokiangalia mara nyingi, nyuma yake kuna roho. Na unachoongea pia unaachilia roho. Inategemea unaongea nini. Halo, nazungumza kanuni za utendaji kazi wa ulimwengu wa roho. Mungu alipokuwa anasema ponda kichwa, alikuwa na maana hiyo kwamba kichwani kuna silaha ambazo adui anaweza kuzitumia kuathiri maisha ya mwanadamu. Sasa hatuzungumzi kichwa cha nyoka yule wakati ule. Nyoka yeye hawezi kuwa kwenye umbo lile la kwanza. Nyoka tunayedili naye sasa ni nyoka aliyemo ndani ya mwanadamu. Ndio maana Yesu akasema nyinyi ni uzao wa nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliwaambia nyinyi ni uzao wa nyoka. Kwa nini? Anasema nyinyi sio uzao wa Ibrahimu. Mngekuwa ni wana wa Mungu msingefikiri kuniua. Sema nyinyi ni uzao wa nyoka, na kazi za baba yenu ndizo mzitendazo. Anasema yeye alikuwa muuaji tangu asili, halafu alikuwa muongo, na akisema uongo yeye ni baba wa uongo. Yohana sura ya 8 kama unataka kuyafuatilia maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Utagundua ninachoongea. Kwa hiyo Mungu alijua kwamba kichwani kuna silaha ambazo adui anaweza kuzitumia. Labda niseme jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema unachoona, unachokisikia na unachosema kina uwezo wa kubadilisha maisha yako. Vitu vitatu hivi, unachoona, unachosikia na unachosema, vina nguvu ya kukubadilisha wewe. Sasa unachosikia lazima kitokane na mtu mwingine kusema juu yako. Lakini pia unachosema wewe, Biblia inasema tumbo la mtu hujazwa matunda ya kinywa chake. Si ndio jamani eh? Bwana Yesu asifiwe. Unachokisema kinaweza kuathiri maisha yako. Samsoni aliongea siku moja akasema hivi, hawa Wafilisti nitawalipiza kisasi na baada ya kulipiza kisasi nitakoma. Umesikia? Alisema nikishalipiza kisasi nitafanya nini? Nitakoma. Alipowaua pigo lile la mwisho la kwenye lile jengo, hakuishi tena. Maana alishasema akisha wapiga Wafilisti baada ya kulipa kisasi kwa ajili ya macho yake atafanya nini? Atakoma. Asingetamka hivi, ingewezekana angewaua na angeendelea, hata kama hana macho angeendelea kuishi. Lakini alisema nitafanya nini? Nitakoma. Kasome kwenye Waamuzi kuanzia sura ya 15 utagundua ninachokizungumza hicho. Haleluya. Tuna muda mfupi sana kuongea vitu vingi vya kufunua Biblia, lakini we daka hiyo kitu. Unachokisema kinaweza kutengeneza ukomo wa maisha yako, ukomo wa mafanikio yako, ukomo wa ndoto zako. Unachokisema kinaweza kikaendeleza kuumba kufanikiwa kwenye maisha yako, kuumba kwenye maisha yako. Haleluya. Tamaa, hofu, woga, mitazamo hasi vina uwezo wa kuvuruga imani ya mtu, lakini pia vinaweza vikaondoa, vina uwezo wa kuondoa, kuvuruga imani. Si kuvuruga tu, hata kuvuruga misimamo yako, kubadilisha msimamo wako. Na hivi lazima vitokane na unachoona, Unachosikia na unachosema. Tamaa inaweza kuchochewa na kusikia. Woga unaweza kutokana na kusikia na kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mashaka unaweza yakatokana na mazingira unayoyaona na kile unachokisikia. Naweza kukupa mashaka. Hivi vitu vinaweza kuvuruga imani na msimamo wa mtu. Na hivi vyote huwa vinatokea: hofu, woga, tamaa, unaona mitazamo hasi na mashaka. Lazima vitokane na vitu vitatu: kuona, kusikia, kusema. Na hizo kazi zote huwa zinafanywa na kitu kinaitwa kichwa. Kwa hiyo tamaa, hofu, woga, mtazamo hasi, vitu vinavyofanana na hivyo vina uwezo wa kuvuruga imani ya mtu, lakini pia hata kubadilisha misimamo. Kuna watu wana misimamo, anakuwa na msimamo, lakini akijikita kwenye kusikia mambo fulani, kuona mambo fulani, anachokisema, halafu matokeo yanakuwa sivyo alivyokuwa anategemea, huwaga msimamo unabadilika. Lakini imani pia inavurugika. Sasa unafanyaje? Lazima utafute na uwe mchambuzi wa nini masaa mengi na muda mwingi unatazama, nini muda mwingi unasikia, nyakati nyingi unasikia vitu gani, na wewe unaongea nini? Halo? Kuna watu wanaongeaga mfululizo hata hatulii. Sikiliza, Daudi alipokutana na Goliath, Biblia inasema Goliath alimlaani kwa miungu yake. Sema, njoo hapa, nyama yako nitawapa ndege wa nyikani, hayawani wa nyikani watakula nyama ya Wayahudi. Daudi naye akafululiza kuongea, mwisho akasema nitakuondolea kichwa chako. Mwisho wake aliondoa kichwa cha Goliath kusema. Mwanzo sura ya 3, ngoja tusome ya maandiko, nataka kuanza. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa, alipofanyaje? Alianza kuona au alianza kusikia? Alianza kusikia. Alianza kusikia. Ati hivi ndivyo Mungu wenu alivyosema, hamtakula matunda yote kabisa ya bustani. Sasa sio. Alianza kwanza kufanya nini? Kusikia. Anasikia. Wakati anasikia anaendelea kuangalia lile tunda. Baada ya kusikia, sikiliza nikwambie, mtazamo wake ukabadilika, akawa analiona tunda lile linatamanika, tofauti na alivyokuwa analitazama analiogopa pale mwanzo. Anasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula. Tangu lini? Mbona siku zote uko nalo? Tangu lini? Ni baada ya kusikia. Tamaa iliingia baada ya kusikia. Anasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, halafu siku hiyo aliposikia yale maneno ya yule nyoka mwenye kichwa, anasema akaona ule mti wapendeza macho kuliko siku zingine zote. Halafu anasema hivi, haikuishia hapo, akaingiwa na tamaa, nao ni mti wa kutamanika. Ilitokana na alivyomsikiliza nyoka. Alivyomsikiliza nyoka. Kusikia. Kusikia. Sio lazima usikie sauti tu. Kusikia kunaweza kutokana pia hata na kusoma. Unasoma kitu, novel fulani unasoma. Kusoma. Kusikia kunaweza kutokana na kusoma. Mara nyingi unapenda kusoma nini? Kusoma magazeti, utakuwa mwana magazeti na utabadilika moyo wako kuwa kwenye magazeti.
Lakini pia unaweza ukasoma habari alafu zikakutia hofu. Unaweza kusoma habari zikakutia tamaa. Kila unachosikia, unachoona, unachosema kinaweza kubadilisha maisha ya mtu. Na hivi vitu viko kichwani. Viko kichwani. Mtamponda kichwa. Hello. Si unaona unavyonitazama, ndio maana unawaza sana. Sikia? Ukinitazama, ukanisikiliza, ninakutengeneza kuwa kizazi kingine chenye ufahamu ambao babu yako na bibi yako hawakuwa nao. Na inawezekana hata kwenye dini ulikotoka haukupata hiki unachopata, na hauko vile kama ulivyokuwa pale mwanzo, uko tofauti. Kusikia, kuona. Na hata sasa nimebadilisha wazo lako ulilokuja nalo leo halipo sasa hivi. Kuna wazo lingine linaumbika ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata sasa nimekusahaulisha mambo fulani ambayo yamkini ulikuja unalia machozi, sasa hivi huyakumbuki. Labda nikimaliza tena ukiyarudisha, ukireview, ukiriwind. Hello. Anasema hivi, wapendeza macho nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Basi maamuzi. Alitwaa akala. Maamuzi yale yametokana na kusikia na kuona. Lakini pia alitegwa mtego. Alimjibu nyoka, sio hivyo, ni mti huu mmoja, alisema tusiule wala tusiguse. Akafungua mlango. Akasema, hii mnadanganyika hivyo. Hebu tusome ule mstari wa 13. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya. Nikafanya nini? Alimdanganyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Alimdanganya kwa kufanya nini? Kudanganya huwa kunatokana na nini? Kusema. Kusema, kusikia. Kusema na kusikia. Sema nyoka alinidanganya. Kwa lugha rahisi, nyoka, haya ni matokeo ya nyoka kusema na mimi. Kusema na yeye kulitengeneza tamaa, kulitengeneza mtazamo tofauti. Sasa unatamanika, akaliona linapendeza lile tunda. Kusema. Mungu anatokea anasema sasa mtamponda kichwa. Maana kule ndo kuna kinywa, kule ndo kuna macho, kule ndo kuna masikio. Masikio yako yanaweza kukudhoofisha. Ni nini unasikiliza? Nini unatazama mara nyingi? Inaweza kugeuza maisha yako. Inaweza kubadilisha msimamo wako. Hata kama ulikuwa na imani kali. Nilikuwa nazungumza sina watu gani nikasema mimi hapa sinione, mimi ni mtu wa itikadi kali. Amen. Siamini kushindwa kwa sababu na itikadi kali. Kama angekuwa ile imani nyingine, mimi ni mtu wa imani kali. Lakini nini kinaweza kukusaidia ukaendelea kuwa na imani yenye nguvu? Ni nini unachagua kusikia, kutazama na nini unasema? Jifunze kuchagua. Haleluya. Yesu asifiwe. Kinywa au ulimi, Biblia inazungumza sana juu ya ulimi. Kinywa au ulimi ni moja ya kiungo kati ya viungo vilivyobebwa na kichwa, si ndio jamani eh? Lakini kinywa kina nguvu kuliko viungo vingine vyote vilivyoko kichwani. Kina nguvu kuliko vyote. Kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 9 anasema, angalieni twatia lijam katika vinywa vya farasi Ili wamtii, ili wamtii. Hivi twageuza mwili wao wote. Jua farasi, lijam. Lijam. Na kamba mdomoni, alafu ina kamba unashika pale kwa farasi. Lakini tena angalieni merikebu, ingawa ni kubwa kama nini, na kuchukuliwa na pepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana, kokote anakoazimia kwenda nahodha. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Yani una kiburi. Amen. Una kiburi. Watu dhaifu, watu wanyonge, watu wasiokuwa na nguvu huwa wanaogopa na watu wenye nguvu, kwa sababu ya kusema njoo nitakuonyesha mimi, we njoo, njoo leo, ya leo ndio mwisho wako, kanyaga hapa uone. Anaweka na mstari, njoo vuka hapa. Unashangaa hata mtu mwenye nguvu anaanza kufanya nini? Anarudi, lakini wewe unajivunia nini? Mbona mdogo mdogo? Nini? Kuna kitu huyu. Kinywa. Anasema angalieni jinsi moto mdogo washavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi. Huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwashwa moto na jehanamu. Maana kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambavyo na ya vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu. Bali ulimi, ulimi hakuna awezaye kuufuga. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Hata walozi wanaologa, akipekecha uvumba wake lazima akipuliza afanye nini? Afanye nini? Kwa nini anasema? Nguvu ya yale madudu inategemea anachokisema mwenye wale wadudu. Haya, fanyeni hivi na hivi. Sasa upulize unyamaze, haiwezekani. Nguvu ya utendaji kazi kwenye ulimwengu wa roho huwa inategemea maneno. Lo, unataka ukatajirike, unakwenda wanakuweka kwenye kigoda cha miguu mitatu, alafu wanakupitisha wembe huku anafanya nini? Mbona hachanji tu, amenyamaza? Wale wenye chale unaelewa ninachoongea. Kwa nini ana nani? Kwa nini anaongea? Kwa nini anasema? Anaongea ili nguvu itende kazi. Bila maneno haitendi kazi. Lazima usikie maneno. Maneno husikika kwa kusoma na kwa kusikia sauti. Sauti husikika pia kwa muungulumo au mshtuko wa kushtuliwa. Zote ni sauti na inaweza kuleta pressure. Halo. Tuko pamoja? Tuko shuleni hapa. Tuko shule hapa. Labda niseme hivi. Kinywa au ulimi. Kinywa au ulimi ni silaha. Ni silaha hatari inayoangusha mashujaa wengi wa imani. Lakini hiyo hiyo silaha pia inawapa ushindi mashujaa wengi wa imani ambao wanajua kutumia. Tunapozungumza juu ya kinywa, hatusemi kinywa ni kibaya 100%, inategemea nani anatumia. Kwa hiyo Mungu akisema mtamponda kichwa, manake mnaponda na mdomo na masikio na macho, pondeni, mtakuwa mmemaliza vita yenu na yeye. Lakini nazungumza sio nyoka leo. Nazungumza na mtu ambaye wewe uko hapa, una masikio, una kichwa, una masikio, una pua, sijui una kila kitu kama viumbe wengine. Una mdomo, una masikio na macho. Adui unatembea naye na unalala naye kichwa. Kwa sababu Tabia yoyote ile ambayo mwanadamu anaishi nayo huwa lazima iwe imetokana na kujifunza kupitia kuona, kusikia na kusema. Kwa hiyo ulimi ni silaha ambayo inaweza kukuangusha hata kama ni shujaa. Inategemea wewe una uwezo gani wa kupambanua kitu gani cha kusikia. Unaweza kushangaa ulikuwa muombaji, lakini baada ya kuendelea kusikia, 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 unashangaa nguvu ya kuomba imeondoka. Unaendelea kutazama, unaendelea kuona, unaendelea kusema, unakuta uwepo wa Mungu umekuacha. Vyote viko kichwani. Kitabu cha Samueli Wafalme ya Pili, hebu tusome habari hizi. Wafalme ya Pili sura ile ya 7 inazungumza habari ya mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha. Elisha wakati ule alikuwa katika mtihani mgumu wa njaa, kwa sababu kipindi kile Washami walikuwa wameupiga Jerusalem na kuuzingira, mtu hatoke wala haingii, hawaendi mashambani wala hawaendi kokote. Kwa hiyo njaa ikawa kali sana. Biblia inasema Elisha akasema siku moja, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Sikiliza. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Yaani akambishia, akaklash yale maneno, sema haiwezekani wewe, hata kama basi mbingu zingefunguka. Mbinguni huwa inatokea mvua, wewe unasemaje? Hata kama Mungu angefungua mbingu zidondoshe vitu, isingewezekana hili jambo nalolisema. Kinywa cha huyu askari mkuu wa majeshi kimeongea hivyo, si ndio? Elisha naye akalazimika naye kutumia kinywa chake, akasema hivi, akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Imeisha hiyo. Lakini hutafanya nini? Nini kimesema hicho? Kwa nini unaweza kuanza kufikiri, kwa nini mimi nisile? Ukiwa jeuri sema hamna lolote. Na ukaanza kuongea nitakula tu mimi, hamna chochote. Lakini anasema wewe unasemaje? Hutakula. Sema hamna chochote, takula tu. Sasa inategemea kinywa cha nani kimebeba roho yenye nguvu. Umesikia? Inategemea kinywa cha nani kimebeba roho yenye nguvu. Hebu tusome mistari ile mingine rafiki yangu. Mstari ule wa 14, sikiliza. Basi wakatwaa magari mawili na farasi zake, mfalme akawatuma kuwafuata Washami. Akasema, enendeni mkaangalie. Wakawafuata mpaka Yordan, na kumbe njia yote ilikuwa imejaa mavazi na vyombo walivyovitupa Washami wapate kukimbia upesi. Watu wale waliotumwa wakarudi wakamwambia mfalme, wakasema, basi watu wakatoka wakaziteka nyara hema za Washami. Ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, sawa sawa na neno la Bwana alilolisema nani? Elisha, si ndio? Naye mfalme akamweka yule akida ambaye alisema hata kama Mungu atafungua mbingu, madirisha yafungue mbinguni, lakini haitawezekana hilo jambo. Akasema, sasa ndugu, wewe utakwenda kugawa chakula. Hicho chakula ulichokuwa amesema huyu ndugu kimefanya nini? Kimepatikana bwana. Sasa wewe kwa sababu nakuheshimu, wewe ni mkubwa, kasimamie mgao. Amesahau kwamba Elisha alisema utaona lakini hutafanya nini? Hutakula. Amesahau. Ingekuwa kama na akili angesema, Elisha bwana nisamehe. Chakula nilikubishia, lakini kweli chakula nimekiona bwana, nisamehe tu na mimi nikile. Hello. Anasema hivi, naye mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake awasimamie watu langoni, na watu wakamkanyaga langoni akafa, Kama alivyosema yule mtu wa Mungu hapo mfalme alipomshukia. Anasema ikatukia kama vile yule mtu wa Mungu alivyomwambia mfalme, vipimo viwili vya shairi kwa shekeli na kipimo cha unga mzuri kwa shekeli, ndivyo vitakavyokuwa kesho panapo saa hii katika lango la Samaria. Nasikia? Na yule akida akamjibu mtu wa Mungu akasema kwa mdomo wake, sasa tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akasema, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Ni mdomo kwa mdomo, domo kwa mdomo. Huwa unamwambiaje mmeo anapofanya jambo ambalo halijakupendeza? Hata likazi lako hilo naona liishe tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa unasemaje? Hello? Mtoto wako anapoferi mtihani kule shuleni, anarudisha, kuta umemchora masikio, huwa unasemaje? Kichwa kama mbuzi kabisa. Yaani mimi ada zangu zote hizi mimi Chunga sana usemacho juu ya watu wako wanaokuhusu wewe. Huyu alisema utaona lakini hautakula. Sasa unajua mfalme anamtegemea yule kwenye mkuki, ni hodari na ameshinda vita nyingi, ameua maadui wengi kwa kutumia mkuki na silaha alizokuwa anazitumia. Lakini sikiliza, hajui kwamba silaha ya kinywa cha Elisha ni tofauti na mikuki ambayo anatumia kule porini. Akajua utasimamia na itakuwa sawa. Amekwenda pale, watu wana njaa, amekaa langoni, sasa, hey, kaeni bali, msisogee hapa, kaeni, hey, ingia wewe, subiri wewe mwenzako achukue, ingia. Watu wakasema, anatuchelewesha huyu. Kaanguka chini, bu, kanyaga, kanyaga, watu wachukua unga wao, anatoka kule kabeba kiroba chake na kanyaga tena naondoka zake. Mwingine anakanyaga juu anaenda kuchukua, akitoka kule anakanyaga. Meisha. Utaona hautakula. Unasema nini? Unasikia nini? Unaona nini? Unapenda kusema nini? Unapenda kutazama nini? Unapenda kusikiliza nini? Hivyo ndivyo vitakavyobadilisha maisha yako na kukufanya kuwa mtu wa aina fulani, mtu dhaifu au mtu mwenye nguvu. Kunategemea sana unasema nini, unasikia nini, unaona nini mara nyingi. Uko hivyo kwa sababu ya vile unavyovisikia na vile unavyopenda kuvitazama. Kwa sababu kile unachosikia na kile unachokiona ndicho kitachukua nafasi kubwa ya kutafakari kwako. Na sio lazima usikie tu watu wakiongea. Unaweza kuwa unapenda picha fulani kwenye simu, wewe unaangaliaga tu hivyo, si za Kihindi, si za kinini, si za kinini. Siku hizi sijui kuna nani mwingine utakuta wanaangalia. Moyo wako utakuwa kwenye hizo picha, wala hautaruhusiwa moyo wako kuambatana na neno la Mungu. Kwa sababu vile ambavyo unavitazama na kuzisikia huwa vina nafasi kubwa ya kushikilia moyo wa mtu. Hello. Zaburi 64 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Sikiliza hapa mtunga Zaburi anachokizungumza hapa. Mungu, isikie sauti yangu katika malalamiko yangu, unilinde uhai wangu na hofu ya adui. Okay, hofu ya adui imetokana na nini? Utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya, yani ile mipango ya siri ya watenda mabaya, mbali na ghasia ya watu wafanyao maovu. Mstari unaofuata anasema hivi, Waliounoa ulimi wao kama upanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja, ngoja niwashuhudie hiki kitu. Siku moja nilikuwa nimetoka nyumbani, na barabara inayopita kutoka nyumbani kulikuwa na kibanda cha bibi fulani na babu fulani. Sasa siku hiyo nakumbuka nimetoka nyumbani, wale wazee walikuwa wamekaa pale nje. Nikatoka, nilivyokuwa ninapita pale, wao wamekaza macho yangu wananiangalia mpaka nakwenda hivyo wameniangalia. Yule bibi akanyanyuka kwenye kiti chake akaenda kuzoa mchanga wa nyayo zangu. Kazoa ule mchanga wa nyayo zangu. Sasa ghafla wakati anamalizia tu kuzoa, na mimi nikasikia kama Roho wa Mungu ananiambia geuka. Nikageuka. Nikageuka. Nimeshagundua kwamba alichokuwa nakifanya, nikaenda taratibu. Vile bibi kaingia kuliko, alikuwa na choo vile vya nje. Alivyoniona narudi hivi akazunguka kule chooni. Vyo hivi vya full suit vya bati. Babu yule kakaa pale. Nilivyoona bibi amezunguka na mimi nikazunguka huko huko chooni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenda kule nikamkuta kashikilia anasemea. Nasikia? Sasa alishtukia mimi niko hapo. Nikamwambia hivi, nafuta maneno yote ambayo ulikuwa unasemea hizo nyayo zangu kwa damu ya Yesu Kristo. Tena kile ulichokisema wewe kikupate wewe. Akasema hamna lolote. Hamna lolote. Huwezi kunifanya chochote, sisi tumepambana na watu wakubwa, sio wewe mtoto mdogo. Na tutahakikisha unakufa. Yaani mapepo kama yali, nikamwambia hivi, utakufa uniache tena sio siku nyingi. Alafu mimi nikaondoka. Kaja akapanda siku hiyo, kaja akashuka pale anaenda kuangalia watoto wake, akagongwa na gari. Baada ya siku tatu. Mchungaji muuaji. Sikiliza, ngoja nikwambie, hata mimi sikutegemea kama hicho kitu kingetokea. Lakini nilijikuta nafanya kwa sababu yeye alitamka kwamba tuhakikisha tunakuua na tuna mpango lazima tukuue. Yaani akazungumza kama wako nini? Jeshi, naye muona kama peke yake, lakini sio peke yake, ni jeshi. Kwa hiyo hakikisha usiliache neno la muovu linalonenwa ukalipuuza, eti ushindwe. Ushindwe kwa jina la Yesu. Acha utoto huo. Lazima ugeuze. Biblia inasema shimo walilochimba watatumbukia wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukigundua wamewasha moto kwa ajili yako, wageuzie moto kwao. Tumia kinywa kwa sababu unayo silaha yenye nguvu inayoweza kubadilisha, inayoweza kupindua. Wakisema na wewe sema. Halo, halafu la kwako lina nguvu kuliko la kwao, maana kinywa chako kina moto wa Mungu alaye. Eti ushindwe. Alafu nataka kuwazaba vibao watu wa namna hiyo. Mungu akupa silaha, unaweza kubadilisha watu hata nywele zikasisimka, wakasikia masikio yao yakawasha. Pitia mdomo. Elisha anasema, sikia, unanibishia mimi, utaona lakini hautakula. Amemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Siku moja nikakutana na mzee mmoja, ni mchawi. Yeye akinyoshea mtu kidole au hata kama ni mti, wakitaka kuni za kupikia, anakwenda kuangalia mti mbichi, afu anaenda kunyosha kidole hivi kwenye huo mti. Ananyosha, baada ya muda fulani kama masaa matatu manne, wanakuta ule mti umekauka, wanakata kuni, wanachoma. Alafu siku hiyo nimekwenda kijijini, akanifuata akaninyoshea hivi kidole. Nikamwangalia nikacheka. Nikasema hivi, unaninyoshea kidole na mimi nakunyoshea kidole kwa jina la Yesu Kristo.
Sina mimi na kidole. We vipi? Acha utoto. Sisi ni magiant. Glory to God. Silaha walizo nazo na sisi tunazo, lakini za kwetu wa Mungu kazimodify, zina nguvu kuliko za kwao. Glory to God. Tamponda kichwa na yeye atawaponda kisigino. Hata kama watumie midomo yao, watumie vidole, watumie sijui vitu gani, bado wao wamepewa kisigino, sisi tumepewa kichwa. Hebu ponda kichwa Bwana. Yaani wewe neno lako ni la kuwaponda kichwa tu. Wao wakisema hata neno linaponda nini? Kisigino. Hofu ya nini? Lakini ni hivi, unavyovisikiliza, hujachagua vitu vya kusikiliza, hujachagua vitu vya kutazama, hujachagua vitu vya kuongea. Kwa sababu unaongea vile ambavyo kupaswa uviongee, unasikiliza vile ambavyo kupaswa uvisikilize, unasema vile ambavyo kupaswa uviseme, vinaondoa nguvu ya silaha ulizonazo kwako. Badala ya maadui zako wanakuwa na nguvu, badala ya wewe unakuwa dhaifu, wao wanakuwa na nguvu. Mtu umeokoka na lopoka lopoka, unajua mwangalie yule, sio nini ya nini? Biblia inasema hata tukienda mbele za Mungu maneno yetu yawe machache. Hey, unajua Mungu, unajua hujafanya hii maandazi na yeye sijapata Mungu. Angalia sasa na nguo nazo zimeisha, unajua. Nywele zangu naangalia hata sabuni sina mafuta. Unaona sijui na angalia na watoto nao sijui. Maneno yako yawe machache. Sulemani aliambiwa omba, omba lolote nikufanyie. Akasema hivi, nipe moyo wa hekima. Hujaomba kulipa kisasi kwa maadui zako, hujaomba utajiri, hujaomba mafanikio, hujaomba kuishi miaka mingi. Sasa na hayo ambayo hujaomba nimefanya nini? Nimekupa. Sema neno la hekima, sema neno la akili ambalo linaweza likachokoza moyo wa Mungu akaachilia vitu vingine. Usipende kusema sema ovyo. Unajua yule, unajua naye hata sasa hivi unaona analinga siku hizi, angalia naye, angalia si ndo kufanikiwa kwao, angalia siku hizi hivi. Hivi yule naye je, wewe kuna shida gani? Una matatizo gani? Una shida gani? Mbingu haina watu wa jinsi hiyo. Unakuta mapicha ya ajabu ajabu, wewe ndio umekodoa macho hapo. Watu wanafungua mlango hata hujui wamefungua wewe. Husomi Biblia mwezi mzima hujashika Biblia. Alafu unategemea kuwa na nguvu. Utakuwa dhaifu kwa sababu hicho unachoona kina sauti na kinakutengeneza kuwa mtu fulani. Kwa sababu sikia, injili ya shetani inatafuta watendakazi, lazima uingie kwenye kazi yao kwa kusikia na kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao kwenye simu zao wana mziki wa dunia tu. Lakini kumbuka, Mungu aliposema tamponda kichwa nyoka, alikuwa na maanisha katika kichwa kuna silaha nyingi hatari ambazo zinaweza kuharibu mfumo wa maisha ya mtu. Kinywa chako ni silaha inayotakiwa kunolewa kwa maombi, kwa kusoma neno la Mungu. Ukitamka au tamke neno, kwa sababu Mungu hulithibitisha neno lake, kwa sababu analitazama ili apate kulitimiza. Huwezi kunena utumbo Mungu akathibitisha utumbo na kutimiza utumbo, haiwezekani. Ngoja nikupe kitu kingine hapa. Wafalme ya kwanza sura 22. Mikaya, tuzungumze habari hizi hapa. Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana. Nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wake wa kuume na wa kushoto. Nasema Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramoth Gilead akaanguke?
Basi huyu akasema hivi na huyu hivi, au malaika wa mbinguni, yani watakatifu. Akatoka pepo, sikiliza, akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Maana nasema tuyaponde kichwa, eh? Sasa linasema mimi nitakwenda kutumia mdomo wangu, si ndio? Kwa Mungu akasema hawa wadudu hawa ni kuponda nini? Sikia wanachokisema hapo. Yaani hawa malaika na jeshi lote la mbinguni wamesema, huyu anasema tutume mtu labda taenda kumhubiri, kumshauri aache hizo tabia na nini. Huyu anasema hapana, tuvute subira kwa sababu kuna mtu tulimtuma. Lenyewe likasema sikiliza. Sikiliza bwana. Akasema mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia jinsi gani? Akasema nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema utamdanganya na kudiriki pia? Akaondoka, ondoka ukafanye hivyo. Umesikia? Ukifuatilia hiyo habari utagundua. Kaenda kuingia kwa manabii wake wote, akasema nenda kwea, nenda ukashinde, nenda ukapiga ushinde. Wengine akavaa na mapembe ya utapiga hivi, utapiga hivi, kumbe ni mapepo tu. Akaenda akauawa. Huyu mfalme alikwenda akauawa, lakini alidanganywa. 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 Shetani ni mjanja wa kudanganya. Anaweza kutengeneza kitu ambacho sicho akakifanya kama ndiyo chenyewe, lakini anakudanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri kujua nini unasikiliza, nini unatazama, kwa sababu ni rahisi sana kudanganywa na mapepo ukasema ni Roho Mtakatifu. Kinywa. Halo? Kinywa. Timotheo, tunakwenda kumaliza. Timotheo ya kwanza sura ya 4. Tasoma mistari miwili, wa kwanza na wa pili, alafu nitasoma ule wa 6. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zifanyazo nini? Zidanganyazo. Na sasa hivi roho zinazodanganya ni nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Mstari wa 6, twende. Anasema uwakumbushe ndugu, yani ninaambiwa niwakumbusheni, uwakumbushe ndugu mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoevu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata. Ndio maana nakufundisha juu ya chagua vitu vya kusikiliza, kuwa makini na vitu unavyovitazama, kuwa makini na kinywa chako kinaongea nini, kwa sababu hizi nyakati sio salama, sio salama, sio salama. Utakutana na matangazo ya aina nyingi, matangazo mengi, njoo huku, njoo huku, ndio kwenyewe hiki na sijui kwenyewe vipi, si kwenyewe namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwenyewe kwa namna gani? Utakwenda hapa, utakwenda kule, utakwenda hapa, utakwenda pale, na Mungu anakuuliza hivi, unatafuta nini? Utamjibuje? Unatafuta nini? Lakini anasema nyakati. Rudi ule mstari wa kwanza na upende sana, na wa pili. Anasema hapa, anasema wakumbushe hayo maneno, lakini mstari ule wa kwanza anasema hivi, Roho wa Mungu mwenyewe anasema waziwazi, nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani. Lakini watajitengaje? Shetani akitaka kuvuruga imani yako lazima aseme, na wewe ukimpa nafasi ya kumsikiliza tu umekamatwa. Na hivi vitu vyote viko kwenye kichwa.
Anasema nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Watajitengaje? Imani yao itaharibikaje? Itaharibika kutokana na vitu watakavyokuwa wanavisikiliza, kwa sababu hivyo vitu nyuma kuna roho. Ayubu sura ya 4 mstari wa 12 mpaka 21, mistari mizuri sana. Inazungumza juu ya mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa na imani, alikuwa amejaa neema ya Mungu na alikuwa na kibali, mtu makini anayeishi kwa tahadhari zote. Anasema siku moja katika dhiki yake, Ibilisi ameomba kibali kwa Mungu kwamba niruhusu kidogo tu nimjaribu. Basi anasema nililetewa neno kwa siri, sikio langu likasikia manong'ono yake. Umesikia eh? Yaani ghafla sasa imetokea. Akaanza kusikiliza katika ile shida na katika ile dhiki, akaanza kusikiliza. Anasema katika mawazo yaliyotoka katika maono ya usiku, hapo usingizi mzito uangukiapo wanadamu. Anasema hofu iliniangukia na kutetema. Sasa unajua huyu ibilisi pepo alitumia njia gani? Alitumia yale maumivu anayosikia Ayubu na taabu anazosikia, akatumia hiyo kuanza kutengeneza hizi hofu kwenye ulimwengu wa roho. Akaja paka kwenye ndoto, asema hofu iliniingia na kutetema, iliyoitetemesha mifupa yangu yote. Ndipo pepo sasa akarudi kwenye hali ya kawaida, akaona ghafla pepo ilipita mbele ya uso wangu na nywele za mwili wangu zilisimama. Lakini pepo alianza kwanza kumshtua kwenye ndoto, baadaye akasikia sauti, akawa amekaa anasikiliza sasa live. Anasema hivi, hiyo pepo ilisimama kimya, nisiweze kutambua sura zake. Mfano ulikuwa mbele ya macho yangu. Yaani anaona kitu lakini sura hawezi kusema yule pua iko wapi na masikio yakoje, au mweupe au mweusi. Lakini alikuwa anaona. Anasema mfano ulikuwa umesimama mbele yake, machoni pake kulikuwa kimya. Yaani limesimama tu. Nilisikia sauti ikinena, je, binadamu atakuwa na haki kuliko Mungu? Linaanza kuongea. Je, mtu atakuwa safi kuliko muumba wake? Linini linasema hivi? Tazama, yeye hawategemei watumishi wake. Kama unajifanya wewe ni mtumishi, ndio linaanza kusema hivi. Unajifanya wewe mtumishi, sasa Mungu wenu hategemei hata watumishi. Anakuondoa yani kwenye imani, si ndio? Hivi Mungu hanijali kweli? Ananiita mtumishi, kumbe hata kunijali hanijali. Sikiliza. Anasema hivi, na malaika zake huwahesabu puzi. Sasa hakushtuka aseme kwa jina la Yesu ushindwe, nyamaza, akaendelea kusikiliza. Hiyo ndio mbaya sasa. Sikiliza. Je, si zaidi sana hao wakao katika nyumba za udongo, yani kama wewe, ambazo misingi yao i katika mchanga, hao waliosetwa mbele ya nondo, kati ya asubuhi na jioni huvunjwa vunjwa, waangamia milele, wala hapana atiae moyoni. Mstari wa 21. Je, kamba ya hema yao haikung'olewa ndani yao wafa, kisha hali hawana akili? Alafu linaondoka. Sasa unajua limeacha hilo neno liseme na wewe kule ndani. Unasema sasa, yani ugonjwa huu sidhani kama nitapona. Yaani kila nikilala naona majeneza, alafu nasikia sauti inaniambia lazima ufe, lazima ufe. Kwa nini unaisikiliza? Kwa nini unaisikiliza? Na kwa nini aseme hivi? Kwa sababu anacholenga pale atengeneze hofu, akujengee hofu. Ikishaingia hofu, mauti iingie kwako. Anaweza asipige kelele ya sauti, anaweza kusema kupitia utu wako wa ndani. Kuna ajali, wewe lazima ufe na ajali tu. Jina la Yesu. Shindo. Kitulia. Kuna ajali, lazima ufe. Kwani unafikiri hiyo itakusaidia? Wewe utakufa, lazima utakufa. Mchungaji, yani kila wakati naona kufa kufa tu. Hapo umeshakubali tayari.
Umesema unaona nini? Hauoni kuishiishi, ila unaona nini? Kufa kufa. Tayari hiyo kuisha, umegeuzwa imani yako, hauna imani tena, umeingia mashaka na hofu imekuingia na oga umeingia, na mwisho anatimiza alichokusudia kufanya juu yako. Sauti, kuona, kusema. Kitabu cha Isaya 30 mstari ule wa 15 na wa 17 mpaka 17 asema, kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa. Nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini, lakini hamkukubali. Anasema hivi, ushindi wetu na nguvu zetu ziko katika kustahimili na kutulia na kutumaini. Kutumaini maana yake ni kuamini. Lakini nataka niseme, utaaminije kama unaruhusu, unaangalia vitu ambavyo vinajenga hofu ndani yako? Lakini pia mara nyingi unaruhusu kusikia mambo ambayo yanaharibu imani yako, yanatengeneza tafakari yako iwe tafakari ya kukata tamaa, tafakari ya kuvunjika moyo, tafakari ya kupoteza tumaini. Utawezaje kusimama ukatulia? Haiwezekani. Anasema, bali ninyi mlisema, la, maana tutakimbia juu ya farasi. Basi ni kweli mtakimbia tena. Sisi tutakimbia juu ya wanyama waendao upesi. Basi wale watakao wafuatia watakuwa wepesi. Umesikia? Mstari ule wa mwisho anasema 1000 watakimbia kwa kukemewa na mtu mmoja. Kwa kukemewa na watano mtakimbia, hata mtakapoachwa kama mlingoti juu ya kilele cha mlima. Hivi unajua maana ya mlingoti? Mlingoti ni mti ambao ulikuwa na matawi, ulikuwa na mizizi. Sasa watu wakaja wakachonga, wakaondoa matawi yote, wakakata na yale ya juu, wakatoa kwenye shina, au hata wakiacha, unakuwa ni mti usiokuwa na majani, usiokuwa na matawi na umekauka. Leo naweza kutoa miti ya nguzo za nini za umeme, ni moja ya milingoti. Unabaki mkavu, umechunwa magamba, huna utomvu, huna majani, huna uhai, huna ulichomea, na hakuna utakachozalisha wala hakuna kitakachozaliwa juu yako. Kwa nini? Waliruhusu hofu ikaingia, lakini kwa sababu walikuwa wanaona maadui zao wana nguvu, walikuwa wanasikia maneno ya maadui zao. Nakumbuka wakati mfalume wa Nebukadreza, wakati wafalume wa Wakaldayo walipokuwa wanashambulia Israeli, walikuwa wanatuma maakida kwenda kusema maneno katikati ya kusanyiko. Kwa mfano kipindi cha Hezekia, asema msimsikilize Hezekia, asiwadanganye. Ni Mungu yupi aliyewaokoa wafalme wale tuliowapiga? Angalia wafalme wote, nani Mungu gani kati ya wale wafalme tuliopigana nao ambaye alisimama kawasaidia hao wafalme? Njooni tuwatawale, mjiunganishe na mfalme wetu, ndipo mtakapo starehe. Mzee wanasema kwamba ndugu, usiongee nao Kiebrania kwa sababu usiongee nao. Anasema mimi nimekuja niongee na hao watu wasikie. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kutengeneza hofu. Nimezungumza silaha tatu zilizoko kichwani: macho, masikio na kinywa. Silaha hizi sio haki tu ya mashetani kuvitumia, lakini pia ni haki sisi kuzitumia. Tukitumia sisi tunakuwa na nguvu kuliko nguvu zao. Lakini tukikosea tukasikiliza halafu wakazitumia, tunakuwa dhaifu. Vita ya ulimwengu wa roho ni vita ya maneno. Vita ya ulimwengu wa roho ni vita ya kuona. Lakini hata tu vya duniani, wewe unaona.
Ukisikiliza vita inayoendelea hapa duniani, mtu anasema kwamba hiyo nchi hiyo nakwenda kuipiga siku tatu tu, siku tatu tu nitakuwa nimemaliza. So hii amesema atatupiga siku tatu tu. Maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, ndipo mtakapoachwa, mtakimbia hata mtakapoachwa kama mlingoti juu ya kilele cha mlima na kama bendera juu ya kilima. Bendera kama hiyo unaona inayoonekana ni bendera tunapepea huko, pepo kipeleka huko naenda huko, peleka huko, geuka. Huu mti wenyewe umesimama, umeishikilia tu wenyewe, ikienda huko wenyewe ndio umesimama, enda hamna. Yani wenyewe hauwezi kusimama wenyewe uamue kuwa mwelekeo wenyewe. Wenyewe unategemea upepo na kwenda na unaenda. Sikiliza nikwambie, ukisikiliza sauti ya mashetani, ukatazama vitu vya mashetani, imani yako lazima itayumba tu. Chunga sana unachosikiliza, chunga sana unachotazama, chunga sana unachosema. Mtu huwa anasemaje? Hebu labda nizungumze. Wewe unafikiri mtu anasemaje? Mtu huwa anasema kwa njia mbili. Huwa anasema njia ya kwanza kwa mdomo, lakini wakati mwingine huwa anasema kwa kuwaza. Yule mwanamke aliyekuwa na shida ya ugonjwa miaka ile 12 alisema nikigusa tu pindo, alisema moyoni, nikigusa tu pindo. Unaweza ukazuia sauti ya nje ya watu wanaoongea, lakini ushindwe kuzuia sauti inayosema na wewe ndani. Imani yako itavurugika tu. Sasa mimi kama ndo hivi kila kitu kimekuwa hamna, sasa itakuwaje? Inawezekana kweli nikarudi kwenye hali yangu ya kwanza? Sema hautarudi hapa. Hapa hauwezi kurudi. Sasa afu anakuambia fanya hivi. Sasa unajua sasa hivi nina miaka 32 naelekea wa 33, hata mchumba hajaja. Hapo hauongei kwa mdomo, unaongea sasa itakuwaje? Akamwambia hivi wewe kwani huelewi? Kwani hujui cha kufanya hapa? Ikifika miaka 40 daktari amesema huwezi kuzaa. Sasa si bora uzae tu angalau duniani uwe na katoto. Lakini unazaa na nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Umesikiliza sauti ya ndani, imesema na wewe. Umeona? Imesema na wewe. Matokeo, unachukua simu, unaanza kutafuta simu ambazo ulikuwa unawakemea kabisa kwa jina la Yesu, ushindwe, mimi nimeokoka, ushindwe. Unaanza kuangalia sasa. Lazima utakuwa dhaifu, kwa sababu mwanadamu huwa anaongea kwa mdomo, lakini pia huwa anasikia kupitia utu wa ndani, na Ibilisi anaweza kuongea na wewe kupitia ndani. Lazima ujue mwanadamu anaweza kuongea kwa mdomo, anaweza kusikia pia kwa sikio hili, na anaweza kusikia kama yule alikuwa alisikia kwa Ayubu kwa ndani, na ukawa na vikao ndani na vikakupelekea maamuzi ndani. Ila ukishaamua vile vilivyoamuliwa ndani huwa vinaonekana kwa nje kwa matendo. Chunga sana, unasikia nini? Unasikiliza nini? Unaruhusu macho yako muda mwingi yaangalie nini? Silaha hizi tatu zimeshinda mashujaa wengi wa imani wakaanguka: macho, masikio na kinywa. Na anguko la kwanza ambalo mwanadamu alianguka, alianguka kwa kusikiliza na kutazama. Akachukua hatua akala. Mpaka leo tunakufa.
Sasa unaweza kusema mimi sasa nitakuwaje? Mimi kwa nini na mimi nife wakati mimi sikula lile tunda? Sumu iliyopita kwenye tumbo la mama ndiyo sumu itakuwa kwa mtoto. Na maisha mengi ambayo tunayaishi sisi hapa duniani ni maisha ambayo tumerithi, tumebebeshwa, ni urithi kutoka kwa wale waliotuzaa. Kuanzia tabia na kuanzia na utu wa mtu alivyo, una sura ya kule kwenu. Sikiliza nikwambie, umeipataje? Umeipata kwa sababu kuna watu waliishi maisha fulani, walitengenezwa wakawa wa aina fulani, wakazaa watu wenye sura ile ile. Lakini ukija kanisani tunasema tunatengeneza kizazi kipya. Kinatokea nini? Kinatokea kupitia kusikia yale ambayo tutakuwa tunakifundisha. Nimalize kwa kusema hivi. Kwa nini una hofu? Umewahi kutafakari hiyo hofu imetoka wapi? Inawezekana ukitulia kuna neno ulisikia siku moja. Inawezekana ulisikia neno tu kutoka kwa daktari akakupa hofu. Mpaka sasa hofu haijatoka. Neno linaweza likaishi kuliko maisha ya mtu aliyelisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini leo una mashaka? Kwa nini leo unapitia kwenye hali hiyo? Inawezekana kuna kitu ulitazama, kuna jambo liliangalia likaruhusu uharibifu kwenye maisha yako. Hebu simama leo ufute kila neno ambalo liliingia kwenye moyo wako kupitia kile unachotazama. Tumia damu ya Yesu Kristo. Inawezekana limekubebesha maisha fulani ambayo leo usingeyaishi. Ungekuwa na maisha mengine kabisa, lakini leo umekaa hapo na umezunguka muda mrefu, hauvuki hapo. Inawezekana kuna mtu alikusemea kitu. Akina Gehazi walipata ukoma tu kwa neno tu la Elisha, sema sikia, ukoma wa Naamani utakufuata wewe na uzao wako milele. Akatoka pale na ukoma. Neno tu. Tulia na Roho Mtakatifu akukumbushe. Sio lazima awe adui yako, hata shangazi yako tu anaweza akakusemea neno au mjomba, na neno hilo likakamata maisha yako. Wewe umesahau, lakini mapepo waliotumia lile neno hawajasahau bado. Umetubu toba zote na kutafuta dhambi zote, hazipo. Lakini pia ukaangalia labda hali yako ni ngumu, uvivu, wewe sio mvivu, ni mtu mwenye bidii, lakini hakuna kinachokulipa kutokana na nguvu zako. Kumbuka, inawezekana kuna tabia ambayo haukuwa nayo na unajaribu ikuachie, imeng'ang'ana, haitaki kukuachia. Umesahau kumbe uliangalia kwa macho yako kitu fulani, picha, au uliangalia jambo fulani ambalo lilijenga ngome na kubadilisha utu wako wa kwanza, likapanda mtu wa tabia fulani, likapanda roho ambayo sasa inaendesha maisha yako. Hauwezi kumtoa huyo mpaka urudi kwenye mlango alioingilia. Hawa wa Isaya wanasema tutakimbia. Anasema nyie tulieni, mtumaini. Anasema tutakimbia kwa farasi wepesi. Haya, kimbieni, watakao wafuata watakuwa wepesi. Lakini wanakimbia nini? Walisikia vitisho, waliona jeshi kubwa ambalo ni kubwa kuliko jeshi lao, wakasikia maneno ya vitisho ambayo maadui zao walikuwa wanawatisha. Hofu ikaingia ndani yao. Biblia inasema sasa, kwa sababu mmeshindwa kuamini, mtakuwa kama mlingoti. Inawezekana umeshakuwa mlingoti, maisha yako ni mlingoti, lakini kitu ambacho kimekufikisha hapo ni neno, au ulisikia, ulitazama. Wakati mwingine pia uko kwenye gereza fulani, kumbe ulisema wewe mwenyewe maneno, mimi unajua mimi sasa basi kama ndo hivi itakuwa hivi kwenye maisha yangu. Kumbuka nilikutana na binti mmoja, alikuwa amechumbiwa na wamekaa muda mrefu. Yule binti kila akisema tuchukue hatua tufunge ndoa, yule bwana anasema bado bwana, una haraka gani? Una haraka gani? Una haraka gani? Mwisho akaona huyu sasa ni muongo anadanganya. Akasema mimi nafikiri basi, nafikiri nisitishe, kama unataka chukua hatua, kama chukua hatua basi. Akasema hutakaa uolewe na mwanaume yoyote, na ukija kuolewa hutazaa.
Alipookoka akaanza kuomba maombi, akaomba maombi, kabahatika kaolewa. Lakini baada ya kuolewa kawa hazai. Kaa miaka 3 bila mtoto. Mwaka wa 4 anaomba maombi makali lakini hamna kitu. Akaja hapo. Akanielezea, akamwambia nini kimesababisha usisema mimi sijui. Nikasema nataka leo tujue. Tutajua kwa namna ya rohoni. Mungu akaniambia muulize. Kuna mchumba alimtamkia neno kwamba hata kaa olewe, akiolewa hatazaa. Muulize. Nikamwambia hakuna mtu alikwambia kwamba hutaolewa, kama utaolewa hutazaa? Sema ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bahati mbaya sana alikuwa amemvalisha na pete miaka 6, pete iko kwenye kidole. Mungu akaniambia muongoze kwenye maombi ya kufuta hilo neno, lakini pia vunje agano la ile pete ili azae. Baada ya kufanyia hivyo, mwezi ule ule mimba. Sasa hivi ana vitoto si cha miezi 3. Unachosikia, unachoona na unachosema ni adui wa karibu kuliko maadui walioko nje. Kama unanisikiliza kwenye YouTube, fuatilia maombi haya tunayoomba na wenzako hapa. Unaweza kupona huko uliko. Mungu anaweza kukutembelea huko. Nguvu ya Mungu haina umbali. Nguvu ya Mungu inaweza kutembea kokote kule. Mara tunaomba watu kwa njia ya simu, hata Amerika wanapona, wanafunguliwa. Funga vitabu vyako, simama kwa miguu yako. Hallelujah. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Bwana Yesu inanena mema.
Inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Oh, inanena mema.
inanena mema, damu inanena mema, inanena mema.
Hallelujah. Nimekufundisha silaha tatu hizo kichwani. Silaha ya kwanza nilisema macho, silaha ya pili masikio, na leo tumemaliza silaha ya tatu kinywa. Nina uhakika katika silaha zote hizi tatu adui ametumia silaha mojawapo ambayo imeharibu maisha yako mpaka leo. Nina uhakika kama sio kukunuizia na kukusemea maneno ya nguvu za giza na kishirikina, basi kuna mtu alitamka kutokana na jinsi ambavyo ulikuwa umebehave, jinsi ambavyo ulikuwa umefanya katikati yake. Kuna mwingine nilikutana naye ametumwa na shangazi yake akalete mchicha nje tu hapo, mchicha nje tu, akachelewa. Anasema sikiliza, utaona kama utazaa mtoto na wewe unamtuma, kama unakataa mimi nikutume, kwa sababu mimi sijakuzaa, umekataa kwenda kuniletea mchicha, tutaona kama. Na kweli kawa shida, hazai. Kuomba shangazi, ilikuwa tu maneno ya kawaida tu, amemsema tu. Ninajua kuna mahali unapita, lakini kama ni uchawi, kama ni maisha ya kawaida katika jamii iliyokulea ukakua, kuna mtu ambaye alinena neno ambalo limetengeneza uharibifu kwenye maisha yako, na leo unapata shida, na leo unahangaika. Leo ndio mwisho, tunakwenda kukomesha kila silaha itakayoinuka kwa ajili yako haitafanikiwa, na leo ndio mwisho wa hiyo silaha, haitafanikiwa tena. Ningesema nakusomesha tu, lakini wewe sidhani kama utakuja kupata kazi unisaidie wewe. Nakusomesha tu, sidhani kama utakuja kupata kazi unisaidie. Na mpaka leo maisha yako yamekuwa magumu. Sikia, mashetani wote mlioingia kwa njia ya namna hiyo, leo ndio mwisho wenu leo. Jesus.
Nasikia kuna mtu mmoja hapa, Roho wa Mungu ananiambia yeye uwezo wake ni mdogo, kwa hiyo kwa wazazi wake huwa anapeleka kitu kidogo, halafu kuna ndugu zake wanapeleka vitu vingi, na wakipeleka hivi vitu vichache anavyovipata, halafu wale wazazi wake wanamsemea maneno ya ajabu ajabu kwamba ni kama hajafanya kitu, na hayo maneno ya wazazi wake yamejenga ngome. Hawaridhiki na kile unachokifanya, hawaridhiki na kile unachowapa. Mungu anakwenda kukuondoa kwenye hiyo ngome. Sasa siku moja utaanza kwenda na mzigo unaoeleweka. Umedharauliwa kwa sababu hiyo. Maneno ya wazazi wako yamekutengenezea ukuta. Tafakari, tafakari, tafakari. Anza kujifungua huko ndani, kwenye ule utu wa ndani. Anza kusema, anza kusema huko ndani. Come on. Leo ni rahisi kabisa, leo ni rahisi sana. Kitendawili leo kinakwenda kuteguliwa. Umekuwa na maswali mengi juu ya maisha yako, maswali mengi ya ajabu hayapati majibu. Leo liko jibu leo. Lile neno, lile neno, lile neno, ile picha iliyoingia kupitia machoni kwako imetengeneza jini moja linakufuata usiku. Hilo jini leo ndio mwisho. Macho yako yanakwenda kufuta zile kumbukumbu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Jesus, pokea muujiza wako. Hauna cha kusubiri, hakuna sababu ya kusubiri. Pokea. Nyosha mikono yako juu wakati tunaimba huu wimbo. Come on. Dada, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Sogea hapa. Jesus, nyosha mikono yako juu. Pokea muujiza wako. Mungu anakupenda, ndio maana amekuleta kwenye nyumba hii leo.
Damu ya Yesu inanena mema.
Karaboshekesh.
Damu ya Yesu inanena mema.
Mashetani wanajua, mashetani wameshakumbuka, na wao wenyewe watakukumbusha leo. Akili yako itarudisha ile picha yako, itarudisha mwenendo wa kule ulikoanzia.
Inanena mema.
Picha itarudi kwenye akili yako, utakumbuka tu leo, utakumbuka tu.
Damu ya Yesu inanena.
Pokea muujiza wako, utakumbuka tu. Pokea nguvu ya Mungu iwe juu yako kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu inanena mema.
Pokea. Imekwisha,
Damu ya Yesu inanena mema.
imekwisha. Pokea jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Oh, inanena mema.
Usiogope, usiogope, usiogope. Pokea.
Inanena mema.
Fire! Mwachie, mwachie.
Inanena mema.
Mlete huku, mlete huku.
Oh, inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema. Damu inanena. Oh.
Nyosha mikono yako juu namna hii. Mimi nasikia Mungu ananiambia nimeshuka kuwatembelea wanangu. Nimeshuka kuwatembelea wanangu. Mungu yu atembea katika kituo hiki. Mungu yu atembea katika kituo hiki. Fungua moyo wako, halafu ruhusu nafsi yako Mungu aitembelee. Kushindana na Mungu ni kuwazuia mashetani wakae ndani yako. Relax, fungua moyo wako. Mungu ametembea. Huhitaji ni kuwekee mkono. Mungu, mkono wa Mungu uko mahali hapa.
Mkono wa Mungu una nguvu uko mahali hapa. Wewe jiachie, fungua moyo wako. Tamani uwe mmoja wa wale ambao leo iwe mwisho wa hiyo shida, iwe mwisho wa hiyo hali ambayo ilijificha sana ndani, ilijificha sana ndani yako, iligeuza hata kuwaza kwako, iligeuza fikira zako, ufahamu wako ulibadilishwa, sio huu ambao ulitakiwa kuwa nao. Kuwaza kwako kuligeuzwa na ile picha, kuligeuzwa na lile neno. Nyosha mikono yako juu. Jesus. Ndio. Sante Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu. Sante kwa wema wako. Sante kwa sababu umemuona, umemuona. Ulikuwepo siku ile, kilichopitia machoni kwake ulikiona. Roho iliyopitia kwenye macho yake uliiona. Roho Mtakatifu, fuatilia kule walikojificha. Roho Mtakatifu, ulisikia, uliona ile roho iliyopitia kwenye masikio yake, uliona siku ile ilipopitia ikaingia. Hekalu hili limeharibiwa. Roho Mtakatifu, tembelea hili hekalu, tembelea hili hekalu, tembelea hili hekalu. Moto wako ushuke kule ndani kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sema, ee Yesu, kwa damu yako nafuta lile neno la siri lililoingia moyoni mwangu kupitia kinywa kile, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu navunja kila agano na mauti, agano lililofanywa na masikio yangu kwa damu ya Yesu, agano lililofanywa kwa masikio yangu na kwa macho yangu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo navunja lile agano lililopitia macho yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Nafuta kila neno lililoruhusu roho wachafu watawale maisha yangu kwa damu ya Yesu. Kila neno lililosababisha roho wachafu watawale tabia zangu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Kile kilichowapa haki kimeondoka, kimefutwa. Damu ya Yesu huwa haibakizi. Damu ya Yesu huwa haibakizi. Wanaondoka, wanakuachia. Ndio, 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 ndio. Rabashekei shakos riki satarabosh. Ndio, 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 ndio. Hebu usiombe, nyamaza kimya, nyosha mikono yako juu. Jesus. Utasimama kimya, halafu Mungu anakufungua, Mungu anakufungua. Maana Mungu alisubiri siku kama hii, hilo neno ambalo lilikuwa linawapa nguvu ndani yako liondoke. Sasa limeondoka, hawana haki ya kukalia tena. Haya, achia, ondoka, ondoka, come on, toka. Ndio. Yesu, moto wako usizimike ndani ya huyu mtu. Moto wako usizimike. Moto wako Roho Mtakatifu usizimike. Moto wako usizimike. Uwafuatilie na uwapate. Uwafuatilie na uwapate. Hata kama wamekaa kiunoni, wamekaa tumboni, wamekalia moyo wake, wamekaa kwenye tumbo, wamekaa miguuni, Mungu, moto wako uwafuatilie, wasipate mahali pa kujificha kwa jina la Yesu wa Nazareth. Mauti ondoka, mauti ondoka, mauti, mauti ondoka, mauti, mauti, come on, mauti, kimbia. Imekwisha, imekwisha, imekwisha. Mauti, kimbia. Iwe alisoma novo, iwe aliangalia picha, awe alisemewa na ndugu zake, maadui zake, achia, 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 mauti, achia. Kila ulichoua, natangaza ufufuo, natangaza ufufuo. Kila ulichoua, hata kama uliua kazi ya mikono yake, nazifufua kwa jina la Yesu. Bwana ameniambia fufueni wafu, nafufua kwa jina la Yesu. Toka mauti, achia. Jiachie. Kuna watu wanashindana, hebu jiachie. Tamani leo uwe mwingine. Tamani neno la leo linaweza kukubadilisha. Naweza kukubadilisha. Linaweza kubadilisha maisha yako. Linaweza kubadilisha hali yako. Harabaka shekesh rikanda rabosh raikeseke. Pokea muujiza wako. Pokea, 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 pokea. Mauti, achia, achia kwa jina la Yesu.
Toka, achia tumbo lake, nalifungua tumbo lake, toka, achia. Ndio, ndio, ndio. Mashetani mlioshikilia ile damu yake, mlikamata damu yake, mkasemea maneno kwenye damu, ile damu, ile damu naiona, ile damu, nafuta hilo neno kwa damu ya Yesu. Achia, toka, mwachie huyo, achie huyo mwanamke, achie huyo msichana, toka. Navunja lile agano la ile damu, nafuta yale maneno mlionena juu ya ile damu yake kwa damu ya Yesu Kristo. Toweka, toka katika jina la Yesu. Sema, ee Yesu, umenipa kushinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu unanipenda. Hata siku ya leo nimekata maneno, nimeshinda kwa damu ya Yesu, nimeshinda. Zile sauti na zitanyamaza, zinyamaze kimya kwa jina la Yesu. Wewe sauti uliyekuwa unasema naye, na wewe uliyekuwa unatoa sauti ndani yake, uliyekuwa unapitisha sauti kwenye mawazo yake, umepitisha sauti kwenye moyo wake, toka! Unapitia mdomoni, achia, kimbia kwa jina la Yesu wa Nazareti, toka, achia. Hata kuwa dhaifu tena. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Chomoka, ondoka. Haya, achia, achia hilo tumbo lake, achia mtoto wake, achia katika jina la Yesu. Chomoka, achia. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea. Mashetani sikia, halitakuwepo neno litakalosimama juu ya maisha yake. Leo ninamfungua, natangaza uhuru wake. Funguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea amani na ukawashinde adui wasemao kwa maneno, wapiganao na wewe kwa maneno, ukawashinde, na neno la kinywa chako likawe na nguvu kuliko neno la adui. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Naomba ukae, muda wetu umeenda. Wewe ambaye hauko vizuri usiondoke. Wewe njoo binti, njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa. Sema maneno haya, weka mikono yako kifuani. Sema, kwa damu ya Yesu nafuta zile aya zinazoshikilia maisha yangu kwa damu ya Yesu Kristo, zilizoandikwa kwenye mwili wangu na nilizokunywa kwa damu ya Yesu Kristo. Haya, mwachieni haraka sana, haraka sana, haraka sana, haraka sana. Aya zote zimefutwa kwa damu ya Yesu Kristo. Nafsi yake haitabaki tena na aya yoyote humo ndani. Chomoka, ondoka haraka. Utu wake unageuzwa. Chomoka, achia. Pokea furaha kwa jina la Yesu. Mungu wangu akutenge na uchungu kwenye moyo wako. Uchungu toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Mauti achia, achia, mauti achia, kimbia na usirudi tena. Naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto. Achia. Kimbia, funga kinywa, ondoka haraka. Haya, safari, fanya haraka. Aga! Jina la Yesu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.